Anasema adallatu ala nubuwatihi, kwenye hadithi hii kuna muujiza wenye kuonyesha unabii wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad ustujiba duauhu, hakika ilijibiwa dua yake fil hali, pale pale. Fi jalbi almatar, wakati wa kuomba mvua ije ilijibiwa pale pale. Wengine wanaeleza wanasema ilianza kunyesha bado hajashuka kwenye mimbar, na ilinyesha wakati tunaswali, sababu msikiti ulikuwa ni wa makuti unavuja. Anasema tulitoka pale tumeloa tayari. Wa raf'ihi, lakini pia ilijibiwa dua yake pale pale Ijumaa iliyofuata katika kumwomba Allah aiondoshe mvua pale Madina, pia ilijibiwa pale pale. Hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tano anasema anna fi'la al-asbabi li talabi rizqi, kwamba kufanya sababu za kupata riziki mina dua, kama vile kuomba dua, wadharbi, na kutafuta, kufanya zile harakati, wadharbi fil ardi, kutembea ardhini na kutafuta, la yunafi tawakkula ala Allah ta'ala, jambo hili halipingani na kumtegemea Allah. Kufanya asbab za riziki haionyeshi kwamba eti humtegemei Allah kama walivyoenda baadhi ya masufi maghulat waliopinda, wale masufi waliochupa mipaka ambao waliacha kufanya kazi, wasema sisi tunamtegemea Allah. Mtu amekaa tu msikitini na tasbihi yake, hafanyi kazi yoyote, nini Allah ataleta? Hawa watu Omar aliyotandika fimbo zama zake. Sunna ya Allah haiko hivyo. Walianza kudhihiri mapema zama za matabiini. Omar ameswalisha alfajiri, ametoka na watu wametambaa kutafuta riziki. Amerudi mida fulani ya saa 2 saa 3 kuswali dhuha, amekuta jamaa wamekaa msikitini. Subhanallah, subhanallah. Jamaa vipi? Basi labda na wenyewe alirudi kufanya dhuha, akaenda. Akarudi mida ya saa 5 anawakuta. Akauliza, jamaa bwana vipi? Mbona mpo tu hapa? Hamwendi kutafuta, nyie hamna familia? Asema sisi tuko hapa tunamtegemea Allah ataleta riziki, hatuendi kutafuta. Omar akachukua fimbo tandika kisawasawa, natuletea ujinga. Hakuna sunna ya Allah ni unaenda kutafuta, unafanya sababu ndio unapewa.